Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo nikiwa kwenye safari zangu za tiba baharini, nilikuwa kuna watu nimekuja kuwasaidia, lakini nimeona kitu ambacho kama ilivyo kawaida yangu, nikiona kitu mimi siwezi kuacha. Kuna kitu hichi hapa, hichi kitu kwa sababu mimi nina uwezo wa kumulika nikatambua hiki ni kitu mtu ambaye amekuja kufunikwa hapa ili mambo yake yaharibike, riziki zake ziharibike na mipango yake iharibike. Sasa mtu huyu amefungwa hapa. Huyu mtu nimemulika kwenye pete zangu, huyu mtu anaitwa Renard. Huyu Renard amefungwa hapa na amefungwa, mimi napasua tu. Huyu mtu amefungwa hapa, na hawa ni waganga ambao wanaetumia nguvu zao vibaya. Lakini mimi Dr. Mandoto nikizungulukaga kwenye miti mikubwa nikikuta watu wamepiga misumari ya jahazi kuwafunga watu, zile ambazo nina uwezo wa kufungua nafungua. Sasa leo nimekuta hii kafara imepigwa hapa baharini, ni mtu huyu amefungwa huyu. Kwa hiyo huyu lazima tumfungue, hatuwezi kumwacha tu, lakini kuna utaratibu wake wa kiuganga ili kumfungua. Ni lazima na mimi kuna vitu hapa niviandike ili niweze kumfungua vizuri, ili sije tukasababisha matatizo. Maana hii ukiifungua bila taratibu, haya matatizo yanarudi kwako wewe. Kwa hiyo lazima hivi vitu kuna shekeli kidogo zipigwe hapa ili kuweka vitu sawa. Sasa huyu bwana Leonard yeye huko aliko sasa hivi, kwa kweli mambo yake yamekuwa ni mtihani sana, kwa sababu ukishapigwa kafara kama hizi za kufungwa baharini kwenye ufukwe na kupigwa na sanda kama hivi, ina maana biashara zake, kazi zake zinaharibika. Na aliyekuja kumfunga hapa ni mpinzani wake wa kibiashara ambao siwezi kumtaja jina kwa sababu najua hii ni video, lakini ni mfanya biashara mwenzie na ni majirani, wanafanya biashara aina moja. Kwa hiyo huyu kaja mfunga hapa ili huyu mtu mambo yake yaharibike. Na kwa kweli hii kafara ina kama wiki 3 hapa, yaani imefukiwa hapa wiki 3. Kwa hiyo inapokuja kama hivi, ina maana kwamba mambo yake kule yanaharibika, anafilisika. Maji yanapokuja, kila anapochukua mchanga hapa, yule bwana mali zake zinaendelea kupukutika. Ndio maana ya hii kafara hapa, na ndio maana ya hichi kifungo. Umeona? Umeona maji yanapokuja hii bahari, na ndio maana imefikia ufukweni. Na huyu aliyofanya hapa kafanya kwa vipimo kabisa, yaani ni sehemu ambako maji huwa yanakuja. Kwa hiyo kila mchanga na hii kilifunikwa kabisa, lakini kila mchanga unapochukuliwa huyu bwana anaendelea kufilisika. Kila mchanga unapochukuliwa na maji huyu bwana anaendelea kufilisika. Kwa hiyo mpaka hatimaye hiki chungu kitakapokuja kufunguliwa, huyo mtu anakuwa ameshamalizwa moja kwa moja, mali zake zote zimepukutika. Hapa ameshaanza kupata hasara ambazo hazielewi, bado hajafilisika, huyu ni tajiri. Lakini mimi siku ya leo namsaidia sasa kuondoa hivi vitu, na wala sintoangalia malipo, mimi naangalia kumsaidia, kwa sababu karama tumepewa kwa sababu ya kusaidia watu. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto siku ya leo, kitu cha kwanza kabisa nitaua nguvu yote ya hii kitu iliyofanyika hapa ili niweze kuweza kumfungua huyu mtu. Ehe. Kwa hiyo nikishamfanya hivi, taweka hivi. Haika namba na kusira kwa ndogo ndogo sumuka. Makao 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 usai na gaba usai wose na gaba kakona. Yenda kakona. Unaona hii? Umeona hii? Ina maana mtu alikuwa anaendelea kufilisika sasa hivi. Koma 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 usai wose. Koma koma usai wose. Koma koma usai wose. Yenda kakoma usai. Namba usai kuja tena kakoma peo. Namba azimka koma. Fungu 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 fungu. Peo. Kamfungule mwana yule. Peo. Ukishamaliza lazima nikite mara saba hapa kuua nguvu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Shakita hivi sasa, hii ni kuitoa moja kwa moja, tumeshaivunja nguvu. Jaribu kuona huyu mtu namna alivyofungwa. Hii kitu ina siku kama nilivyokuambia, ina wiki 3. Unaona? Unaona hii? Mtu amefunikwa hapa. Amefungwa kabisa, amefunikwa kabisa huyu mtu. Kwa hiyo hii tukishaipata kama hivi, hapa ni lazima tuweze kuchinja mnyama hapa. Hapa lazima tuchinje mbuzi, kwa sababu tusipochinja mbuzi hapa, maana yake huyu mtu ni kama vile hatujamsaidia kitu. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya hapa, kwa sababu kuna watu wenye nguvu kidogo, nimekuja na watu wakubwa sana leo baharini, na nilimeona hapa, nitakwenda kuwashawishi pale wanunue mnyama mara moja, tuje tuchinje hii kitu tuweze kuipoza. Na ninaamini kwa kufanya hivi ndio sadaka yangu katika kazi zangu hizi, maana mengi yanayofanyika baharini. Kwa mimi Dr. Mandoto, bingwa tiba asilia, nilikuwa nakushirikisha kafara, nilikuwa napita baharini, kuna vitu vya kiganga huwa navitafuta vinaitwa vingila, huwa tunavitafuta huko. Ndio nikaona, umeona sasa hivi maji yanaingia sehemu hii, ina maana kwamba yanatakasa sasa hapa. Na huu mzigo hatuwezi kuuacha hapa. Lazima tukauache mzimuni. Kwenye mzimu pale ndio tukauache. Hatuwezi kuuacha hapa hata siku moja. Lazima tuende nao mzimuni ili kumpa salama huyu mtu, na tuchinje yule mbuzi. Lazima tupate mbuzi mweusi tuweze kupoza hapa. Sasa hilo ni jukumu langu mimi Dr. Mandoto, nitaweza kufanya hilo katika kumsaidia huyu mtu. Sababu unapotoa ndio unapata. Na mimi sitaangalia mbuzi ni 150,000, lakini nitamsaidia. Hiki tunakwenda kuweka mzimuni kule, kwa sababu huyu mtu sasa aweze kupata salama. Hodi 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 wakuu.
Pepa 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 kagoni. Pepa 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 pepa. Fungueni.